Wakati huwa nawapenda kuambia Wakristo ya kuwa wewe kama mtu wa Mungu, ikikaa siku moja ukatafakari moyoni mwako kusema kwamba fulani amefanikiwa kwa sababu anatumainia uganga na uchawi, ni definition yake ni rahisi tu. Kuna vitu viwili ambavyo umeviweka ndani yako. Moja, umekiri kwamba Mungu wake ni mkuu kuliko Mungu wako wewe. Lakini mbili, umejinyima uwezo wa kufikiri namna gani unaweza ukafanya ili na ukajiboresha ukainuka juu kuliko yeye. Haleluya. Kwa maana Wakolosai 1:13 na Mungu anasema alitukomboa katika nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kama Yesu alitukomboa katika ufalme wa giza, maana yake tukianza kitu chetu au tukifanya biashara zetu na unamtumainia Mungu, njia zako za kupendeza, unamtafuta Bwana, sio mtu wa uovu, sio mtu wa uovu, sio mtu wa marumbano, sio mtu wa mafarakano, lakini unatafuta kusudi la Mungu na unafanya biashara, lazima biashara yako inuke. Neno la Mungu linasema katika Mithali 3 kwamba biashara yako itakuwa na faida kama dhahabu iliyo safi kuliko Mungu wako. Lakini mbili, umejinyima nafasi ya kufikiria. Yamkini fulani amefanikiwa sana kwa sababu alikuja kwenye biashara kabla yako. Yaani kuna first mover advantage. Yamkini anatoa huduma nzuri kuliko wewe. Yamkini anaamka mapema saa 12 kwa ofisini, anafunga saa 5 usiku. Wewe unaamka saa 4 unafunga saa 10. Yamkini uhusiano wake na wateja wake ni mzuri. Sasa unapoenda moja kwa moja na kuamini kwamba kuna uganga ndani yake, maana yake automatically umejinyima uwezo wa kufikiria namna ambavyo unaweza kujiboresha, namna ambavyo unaweza kujitengeneza ili na wewe uinuke wewe pamoja na yeye au zaidi yake. Mbaya zaidi ni kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya biashara yako, unamwambia Bwana, nimeanza biashara, hakuna atakayenizuia, kwa maana imeandikwa katika neno lako, amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, hatatetereka milele. Lakini unakwenda mbele za Bwana unamwambia Mungu, imeandikwa katika Mithali 3 kwamba nikija mbele zako utanipa hekima na akili, nipe maarifa ya biashara. Yamkini mtu huyo biashara zake ni bora, huduma zake ni nzuri, bidhaa zake ni bora. Anza kutafuta wapi anatoa bidhaa, anza kutafuta anaongea na wateja, anza kutafuta ana mahusiano gani na watu wake, anza kutafuta namna ambavyo aliinuka katika positive way akafika pale alipo. Acha tu kuwaza uganga, acha tu kuwaza ushirikina. Ndio maana Mungu ametupa mamlaka ya kutamka neno na likawa. Nataka tuombe kwa ajili ya kuondoa hizo roho. Kuna watu ambao hizo roho zinawafunga, kuna watu ambao hizo roho zinawazuia, kuna watu ambao hizo roho zinawakamata. Yaani ukishawaza tu moyoni mwako kwamba fulani amefanikiwa kwa sababu ya uchawi, maana yake automatically umejizuia wewe kufikiria. Si kwamba hakuna uchawi, si kwamba hakuna uganga, upo, lakini hauna mamlaka juu yetu. Baba yangu mtakatifu Mungu, naitwa Mwalimu Bright Nyahende Kigenio, ni mwalimu wa neno la Mungu na msimamizi wa kituo cha mafundisho ya Mungu na maombezi pale PHM Pugu kwa Mustafa. Tunapatikana Pugu kwa Mustafa, barabara kwenda Chanika, mkono wako wa kulia baada ya kushuka cha Pugu kwa Mustafa utaona kuna ghorofa kubwa jeupe inaitwa Fadima Hall. Ukifika pale utakuta Mungu ameachilia neema ya ajabu ya kufundisha maarifa ya kimungu katika maisha ya kawaida ya watu. Na tuna ratiba zetu za ibada ambayo tuna ibada ya Jumatano inaanza saa 10 mpaka saa 12:30 jioni ya mafundisho na maombezi. Lakini pia tuna ibada ya Ijumaa ambayo inaanza saa 10 jioni mpaka saa 1 kamili jioni, ambayo ni ibada ya maombi na maombezi. Pia Ijumaa hiyo hiyo kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 10 alfajiri tuna ibada ya maombi ya kukesha. Na siku ya Jumapili tuna ibada ya Morning Glory kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 2:30 asubuhi, na tuna ibada ya mafundisho ya Mungu na maombezi kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na kuanzia saa 10:30 mpaka saa 1 jioni tuna ibada ya maombi na maombezi. Tunakukaribisha, karibu jifunze neno la Mungu, karibu upate maarifa, upate neema ya kuendelea mbele na kusimama ili kushuhudia utukufu wa Mungu. Mungu akubariki. Karibu sana tushiriki baraka za Bwana. Mungu akubariki.